La Mungu kutoka kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu ule mlango wa 14. Hesabu ule mlango wa 14, tutasoma mstari wa 26 hadi ule wa 38. Kwa kumheshimu Mungu tunaweza kusimama, maana ni neno la Mungu tunalisikia, tunalisoma alafu tunakaa. Kwa hiyo simama. Hesabu ule mlango wa 14 mstari wa 26 hadi ule wa 38. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, je, nichukuliane na mkutano mwovu huu uninung'unikiao hata lini? Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli waninung'unikiayo. Waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioninung'unikia, hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka, ndio nitakaowaleta na kuwatia ndani, nao wataijua nchi ninyi mlioikataa. Lakini katika habari zenu, mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili. Kisha watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani muda wa miaka 40, nao watauchukua mzigo wa uasherati wenu hata mizoga yenu itakapoangamia jangwani. Kwa hesabu ya hizo siku mlizoipeleleza ile nchi, yaani siku 40, kila siku kuhesabiwa mwaka, mtayachukua maovu yenu, ndiyo miaka 40, nanyi mtakujua kufarikana kwangu. Mimi Bwana nimekwisha nena. Hakika yangu ndilo nitakaloutenda mkutano mwovu huu wote waliokusanyika juu yangu. Wataangamia katika nyika hii, nako ndiko watakakokufa. Kisha hao watu ambao Musa aliwatuma waipeleleze nchi, waliorudi na kufanya mkutano wote kumnung'unikia kwa walivyoleta habari njema juu ya nchi, walivyoleta habari mbaya juu ya nchi. Watu hao walioileta habari mbaya ya nchi wakafa kwa tauni mbele ya Bwana. Lakini Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune wakabaki hai miongoni mwa wale watu waliokwenda kuipeleleza nchi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, ninakubariki na kukupa sifa. Ninakutukuza Mungu wa amani, Mungu mkuu, Mungu mweza, Mungu mwenye kuheshimika. Tuko mbele zako asubuhi ya leo kukutukuza, kukupa sifa, kukupa shukrani na utukufu. Tuko mbele zako ili Bwana useme nasi, nasi tuko tayari. Sema nasi sasa. Roho wako Mtakatifu awepo Kuzungumza na yule mama na yule baba sawa sawa na inavyokupendeza. Sema nasi sasa katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Amen. Waweza kukaa. Naende ya msalaba ni mnyonge na mpovu, yapita yonacha nipone msalabani na kutumaini tu, ewe mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye ponya wangu, na kulilia sana, nalemewa na dhambi, pole Yesu asema, nitazifuta zote na kutumaini tu, ewe mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye ponya wangu, natoa vyote kwako, nafasi nazo nguvu, roho yangu na mwili viwe vyako milele, na kutumaini tu, ewe mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye ponya wangu, kwa damu yake sasa nimegeuka roho, ni kazi ya chatama, ni mfute Yesu tu na kutumaini tu, ewe mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye ponya wangu, Yesu yu waja tena, nimepevuka kwake, kila chembe kamili, msifuni yeye mponya na kutumaini tu, ewe mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye ponya wangu, na kutumaini tu, ewe mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye ponya wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu asubuhi ya leo tuliza moyo wako, usikilize kile ambacho Roho Mtakatifu anataka aseme na wewe. Mungu husema na wale awapendao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu husema, alisema na Ibrahimu, alisema na Isaka, alisema na Israeli, anasema Na wote wanaompenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asubuhi ya leo yuko hapa kusema na wewe. Nimesoma habari za wana wa Israeli. Ni habari ambazo Mungu anasema na Musa na Haruni, na anasema baada ya wana wa Israeli kumnung'unikia Mungu, kusema ametutoa kule Misri, ametuatisha matikiti tuliyokuwa tunakula, masufuria ya nyama, vitunguu saumu, makomamanga waliokuwa wanakula. Wana wa Israeli wakamnung'unikia Mungu. Kwa lugha rahisi, wakamlaumu Mungu. Na hii ilitokea baada ya Mungu kumwambia Musa, chukua wapelelezi 12, kila kabila chukua mtu mmoja mashuhuri, yule mtu mkubwa aliyeaminika. Chukua mtu kila kabila. Kabila la Yuda akachukuliwa Kalebu mwana wa Yefune, na kabila la Efraim akachukuliwa Yoshua mwana wa Nuni, na makabila mengine ya Lawi, Naftali na kadhalika, wakachukuliwa watu mashuhuri, watu maarufu, watu walioaminika mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaelewa maana yake. Yamkini wewe umeokoka katika familia yako, Bwana amekuchukua, Bwana amekuamini. Yamkini ni mkubwa katika kabila lako au katika jamaa yako au katika familia yako. Nani ajuae Bwana amekuteka, ana kusudi na wewe, na kama ndivyo, kaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya Mungu kusema na Musa kwamba chukua watu 12 moja moja kutoka katika makabila yote 12 ya wana wa Israeli, hawa watu wapeleke wakaipeleleze ile nchi, wakaichunguze ile nchi ambayo mimi baba yenu, mimi Mungu aliye hai, nimewatoa ninyi kutoka katika nchi ya utumwa, kutoka katika mateso ya Wamisri, nikawaleta hata sasa mko safarini. Sasa ili mwende vizuri, ili muniamini, chukueni wapelelezi 12 muwapeleke kule wakaichunguze ile nchi, kwamba ni nchi ya namna gani. Je, ina rutuba? Je, ni nchi ijayo asali na maziwa? Watu wake ni watu wa namna gani? Wanakula nini? Wanaishije? Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo kazi ambayo Mungu alimwambia Musa aifanye. Na pia nasema Musa akachagua kila kabila mtu mashuhuri, kabila la Lawi, kabila la Dani, kabila la Benjamini, wote wakachaguliwa, kila mtu moja moja akiwakilisha kabila lake, waende wakaipeleleze ile nchi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Nataka nikwambie, labda nisome tu sentensi hapa kidogo katika ile Hesabu 13 hapo nyuma kidogo, mstari wa 17. Unajua Mungu siku zote hufanya upelelezi. Hufanya upelelezi. Hii tunaweza tukasema wakachaguliwa hawa watu wakaitafiti ile nchi, wakaiangalia ile nchi, kama ambavyo wewe na mimi leo tumeokoka, tunaye Roho Mtakatifu, tunalo neno la Mungu, Tunaposoma neno la Mungu, tunaposifu na kuabudu na kumsikiliza Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anatujalia, anatueleza habari ya nchi tunayoiendea, nchi mpya na mbingu mpya. Roho Mtakatifu na neno la Mungu tunapolisoma linatueleza ni nchi ya namna gani. Kwa hiyo tunaelekea mbinguni, tunaelewa ya kwamba kule mbinguni wanakaa watakatifu. Kule mbinguni hakitaingia kitu kilicho kinyonge chochote. Hawataingia walevi, hawataingia makahaba, hawataingia waongo, hawataingia wababaishaji. Haijalishi ni wachungaji, ni maaskofu, ni waimba kwaya na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tunapoisoma Biblia, tunapomsikiliza Roho Mtakatifu, tunapata taarifa kwamba ile nchi tunayoiendea ni nchi ya namna gani. Biblia inasema tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo ndani yake yakaa haki yake, ambayo ndani yake wanaingia watakatifu. Huko wametangulia akina Musa, akina Ibrahim, akina Isaka, akina Magdalene, haleluya, wale waliopiga vita vizuri vya imani. Huko wako akina Danieli waliokataa kuabudu maagizo ya mfalme, wakajitoa mili yao kwa sadaka. Hawakujali waliwe na simba, hawakujali akina Shadraka, akina Meshaki, hawakujali waungue moto, lakini walimwamini Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuwa tunasafiri, tunajua nchi yetu tunayoiendea, nchi ambayo Bwana ametuahidi ni nchi ya namna gani. Kwa hiyo hiki ambacho Mungu alimwambia Musa akifanya, alitaka waletewe taarifa nchi wanayoiendea ni nchi ya namna gani. Nataka nikwambie kile ambacho Mungu ametuahidi ni kitu cha kweli. Biblia inasema katika ile nchi mpya na mbingu mpya, haleluya, tunapoipeleleza nchi tunayoiendea, tunaambiwa ndani yake hakutakuwepo kilio wala mauti wala maombolezo, maana mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Huo ni uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakachaguliwa watu wakaipeleleze nchi. Sikiliza, kuna mambo ambayo ni ya msingi sana ambayo waliambiwa wakatafiti. Kumbe Mungu alimwambia Musa apeleke watu wakafanye utafiti, wakafanye uchunguzi. Tungesema leo wakafanye research. Sikiliza mstari wa 17 katika mlango wa 13 mstari wa 17. Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanani. Akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande milimani, mkaitazame nchi ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au wengi, na nchi wanaoikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome, nayo nchi ni ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ina msitu au sivyo. Iweni na moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza. Hii ndio kazi ambayo hawa wapelelezi 12 walipewa wakaiangalie, wakaitazame, wakaulize, je, ile nchi ina misitu? Ni nchi yenye rutuba au ni nchi ya namna gani? Watu wake ni watu wengi au ni wachache? Ni watu hodari au ni watu dhaifu? Wakaambiwa wakaipeleleze. Tuko pamoja? Wakaenda. Walipoenda, Biblia inasema wakaiangalia ile nchi. Yoshua na wenzake, Caleb na wenzake, yule wa kabila ya Ruben, kabila la Dani, na yule wa kabila ya Asheri, kabila ya Naftali, Kila mmoja akaangalia. Biblia inasema wakaiona ni nchi njema, ni nchi ijayo asali na maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walipokuja wakaleta taarifa juu ya watu wale, ni watu wa namna gani? Je, ni watu hodari au ni watu dhaifu? Hawa watu walioaminika, walioaminiwa, kila mmoja katika kabila lake, taarifa walioileta pamoja na taarifa zingine nzuri, walileta taarifa mbaya. Wakasema wale watu wanaokaa katika nchi ile. Hey. Biblia inasema ule mstari wa 32, wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa. Hey. Na watu wote tulioona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Ni watu warefu mno, ni watu wanaokula watu, pamoja na ile nchi lale watu wanatisha. Sisi ambao ni mashujaa katika makabila uliotutuma wewe Musa, yaani mbele ya hawa watu si tulionekana kama mapanzi. Hey. Wao ni warefu mno. Hey. Bwana Yesu atusaidie. Nisikilize, unapotumwa kwenda kusalimu watu au kwenda kuombea mgonjwa au kwenda kumjulia mgonjwa na hali gani, ni taarifa gani unaileta? Unaweza ukatumwa labda na wazee wa kanisa, unaweza ukatumwa labda wewe ni shemasi au ni mama, ukatumwa kwenda mahala au kwenda kumwangalia mgonjwa. Unapoenda kumwona, unampelekea taarifa gani? Bwana Yesu atusaidie. Bado sijakwambia kichwa cha somo. Kile nataka nikwambie, walipoenda pamoja na mengine mazuri walioyaona, taarifa waliokuja nayo, wakasema tukajiona mbele ya hawa watu walivyo warefu, walivyo mabonge, walivyo wamepanda, ni majitu ya miraba minne. Tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, na wenyewe ndivyo walivyotuona kwamba mapanzi wamekuja kutupeleleza. Unanisikia ninachosema? Yaani sisi tukawaona kwamba ni majitu marefu, ni majitu yanayotisha, na taarifa tuliyoipata wanakula watu. Ha? Kwa hiyo mzee Musa, baba, yani sisi ni kama mapanzi kwao, na wao ndivyo walivyotuona kwamba panzi zimekuja kututembelea. Biblia inasema watu wakalia, watu wakaomboleza, kilio, kila mmoja akalia vyake, kwamba sasa tunaenda wapi? Biblia inasema Joshua mwana wa Nuni, mtu wa kabila ya Efraim, akasema hapana jamani, ile nchi ni nchi nzuri, na ikiwa Bwana anatupenda, tunajua Bwana wetu anatupenda, alituokoa katika ile bahari ya Shamu tukapita. Bwana huyu ambaye anatuwazia mema, tunajua atatupa. Mwenzake naye Kalebu mwana wa Yefune naye akazungumza, lakini wale watu hawakuelewa, wakalia kwanza, wakachukua mawe ili wawapige, kwamba inakuwaje nyinyi wawili Kati ya watu 10 mnaleta taarifa tofauti. Biblia inasema wakalia wale watu. Sasa nisikilize somo ambalo tunaenda kujifunza. Jihadhari jinsi unavyonena mbele za Mungu. Jihadhari jinsi unavyonena mbele za Mungu. Namna unavyonena ndivyo Mungu atakavyokufanyia. Kwa hiyo somo letu, jihadhari unavyonena ndivyo utakavyofanyiwa na Mungu wako. Wana wa Israeli waliomboleza, wakalia, wakasema tutakufa. Kwa nini Mungu ametuleta huku? Kwa hiyo wakamnungunikia Musa, wakamwambia, yani kule hayakuwepo makaburi, Bwana ametuleta huku. Wakasema waliosema, wakamnungunikia Musa, wakamnungunikia Mungu na Musa. Bwana Yesu asifiwe. Walisema maneno magumu sana, na walipoyanena, labda nizungumze, niseme yale ambayo waliyasema katika ule mlango wa 14 mwanzoni pale. Hebu sikiliza walivyosema. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnungunikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi ili tuanguke kwa upanga? Wakasema maneno ya ajabu, mbona Mungu anatuleta katika nchi hii ili tufe kwa upanga? Wakasema wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri. Biblia inasema ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli, na Yoshua na Kalebu waliokuwa miongoni mwa walioipeleleza nchi wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kupeleleza ni nchi njema mno, ni nchi njema mno. Ikiwa Bwana anatufurahia atatuingiza katika nchi ile, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Mungu. Wanawaambia, msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiogope. Wale watu hawakuelewa, wakataka kuwapiga kwa mawe. Walichokiri kwamba Bwana ametuleta huku ili tufe katika jangwa hili. Bwana ametuleta huku ili wake zetu na watoto wetu wawe mateka. Wakamnungunikia Musa, wakamnungunikia na Bwana. Hayo ndio walionena, na hayo walioyanena hayakuwa yanampa Mungu utukufu, hayakuwa yanamfurahisha Mungu. Walinena mambo magumu kwamba ingekuwa heri tufe tukiwa Misri, ingekuwa heri tufe tukiwa tunakula matango, makomamanga, vitunguu saumu. Wakanena mambo ya manunguniko. Haya walionena, haya walioyasema, Bwana akasikia. Bwana akasikia.
Manung'uniko yao, lawama zao walizotoa juu ya Bwana, wakimwambia Musa na Haruni yale walioyakiri. Unajua walikiri kwamba tutakufa kwa upanga katika nchi hii, na watoto wetu na wake zetu watakuwa mateka katika nchi hii. Ndivyo walivyokiri, wakasahau matendo makuu ya Mungu aliyowatendea wakiwa ndani ya Misri na wakiwa njiani mbele tu, mbele ya bahari ya Shamu. Wakasahau matendo makuu ambayo Bwana aliwatendea. Hao wenzetu wakamnung'unikia Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Nisikilize haya walioyanena, Bwana akayasikia. Walivyokiri Bwana akasikia, na Bwana akadhamiria kuwatenda vile vile kama walivyonena. Mungu atusaidie. Ndio maana nakwambia jihadhari namna gani utanena mbele za Mungu. Unapokiri udhaifu, unapokiri kushindwa, unapokiri ya kwamba ugonjwa huu mwaka huu utanimaliza, unapokiri yale na yale madhaifu, sijui kwa kweli kwa hali hii mwaka huu sijui kama tutaweza. Kile unachokiri ndicho ambacho Bwana atakutendea. Bwana Yesu atusaidie. Hao wenzetu walisahau. Hebu nikusomee kidogo Zaburi 106. Biblia inavyosema, walisahau makuu ya Mungu, na walivyonena vile ndivyo Mungu alivyodhamiria kuwatenda. Zaburi 106 Biblia inasema hivi kuanzia mstari wa 21. Wakamsahau Mungu Mwokozi wao aliyetenda makuu katika Misri. Wakamsahau Mungu Mwokozi wao aliyetenda makuu katika Misri, matendo ya ajabu katika nchi ya Hamu, mambo ya kutisha penye bahari ya Shamu. Akasema ya kuwa atawaangamiza kama Musa mteule wake asingalisimama mbele zake kama mahali palipobomoka, ili aigeuze hasira yake asije akawaharibu. Wakaidharau nchi ile ya kupendeza, wala hawakuliamini neno lake, bali wakanung'unika hemani mwao, wala hawakuisikiliza sauti ya Bwana. Kikubwa wakasahau, wakamsahau Mungu Mwokozi wao aliyewaokoa kutoka Misri, aliyegawanya bahari ya Shamu wakapita. Wakamsahau Mungu aliyewalisha mana jangwani. Hao wenzetu kile ambacho waliletewa taarifa kwamba ile mijitu inakula watu, ile wana wa Anaki, Wanefili, majitu marefu wakubwa wanatisha, sisi ni kama panzi, na wao ndivyo walivyotuona. Biblia inasema waliponena hayo ndivyo Mungu alivyodhamiria kuwatenda, na ndivyo alivyowatenda. Bwana Yesu atusaidie. Sikiliza, Mungu akawaambia, nilituma wapelelezi wenu kwa siku 40 wakaipeleleze nchi, walete taarifa. Niliwatuma wakapeleleze nchi waione, na nilifanya hivyo makusudi, kama yale watakayoyaona kule watakumbuka na mkono wangu nilivyowafanyia mkiwa Misri. Nilifanya makusudi kama mtakumbuka, pamoja na kwamba mmeenda mmeona majitu ya kutisha, nilitarajia mkumbuke namna gani bahari ya Shamu iligawanyika. Lakini kwa kuwa sasa Mmevunjika moyo na mnakiri ya kwamba hamtaweza. Ni kweli hamtaweza, kwa sababu mnakiri hamtaingia katika ile nchi inayowapeleka. Hakika mtakufa jangwani. Mungu akawaambia siku 40 ambazo niliwatuma kuipeleleza nchi, kila siku sasa itazaa mwaka moja, itakuwa mwaka moja. Mtazunguka humu nyikani miaka 40. Kwa hiyo zile siku 40 walizoenda kupeleleza, Bwana akawapa adhabu, akawaambia siku moja itakuwa ni mwaka moja. Kwa hiyo siku 40 zitakuwa ni miaka 40. Ninyi nyote kuanzia miaka 20 na kuendelea, kama ambavyo mmekiri kwamba mtakufa jangwani, kwamba mtaangamia jangwani, kwa sababu mmekiri, mtapokea. Maana mauti na uzima vimo katika uweza wa ulimi, wale waupendao watakula matunda yake. Bwana atusaidie. Nisikilize, jihadhari unanena yapi mbele za Bwana, na hususan unapokutana na magumu katika biashara yako, kwa watoto wako, katika ndoa yako. Mama, baba, unanena nini juu ya wanao? Ni kweli yamkini labda ni watundu. Unanena nini? Yamkini mtoto kwa hali aliyonayo sasa hajiwezi, labda katika masomo. Unakiri lipi? Yamkini huyo mtoto pamoja na ukubwa wake labda ana mji, lakini unaona hana uelekeo. Baba, mama, una ukiri gani? Jihadhari unachonena. Kile unachonena ndicho unachopokea. Mungu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Hebu tusome Mithali ile 18:20 na 21, anasemaje? Sikilize. Mithali 21, Mithali 18 20 na 21 anasemaje? Biblia anasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Tumbo la nani? Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Kile unachokiri, kwa kweli sitaolewa, kwa kweli sina uwezo wa kuoa, labda nitoroshe. Unavyosema, shetani anasikia na Mungu anasikia. Utashangaa liroho lichafu linakuvamia, unatorosha au unatoroshwa. Unasema hii biashara yangu najua itakufa tu, maana sioni wateja. Unakiri nini? Unasema nini? Biblia inasema kwa moyo mtu huamini na kuhesabiwa haki, na kwa kinywa mtu ukiri na kupata nini? Wokovu. Unakiri nini katika maisha yako? Hapa anasema tunda la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Mtu atashiba mazao ya midomo yake. Wana wa Israeli walipokiri ya kwamba kweli ile nchi hatutaingia, tutakufa, Mungu akawatenda vile vile. Hiyo ndio taarifa ninayokuletea asubuhi ya leo. Bwana akawatenda namna walivyokiri. Lakini pia anasema Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune, wao wakati wale wenzao 10, maana walikuwa 12, wenzao wale 10, wakati wamekiri madhaifu ya kwamba watakufa, hawataingia katika nchi ya ahadi, Biblia inasema wale watu 10 pale pale Bwana alishusha tauni akawaua.
Ila Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune wao hawakufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pale pale Bwana aliwaamulia, maana walikiri ya kwamba hawataingia. Na hawa wana wa Israeli walipolia, walipoomboleza kulingana na taarifa mbaya walioletewa nao wapelelezi 10. Nataka nikwambie mchana wa leo unaponisikiliza, usivunjike moyo unapopokea taarifa mbaya. Wewe uliye mtu wa Mungu, usivunjike moyo, mwangalie Bwana kwa taarifa yoyote unayoipokea. Hata ukienda hospitalini ukaambiwa naona kama kuna shida katika ini lako, naona kama kuna shida katika figo yako, naona kama kuna shida katika moyo wako. Unapopokea hiyo taarifa, kama mcha Mungu unatakiwa useme ndio, lakini Bwana yupo, Bwana ndiye aniponyaye, Bwana ataniponya, Bwana atanipa uzima. Kiri ushindi, kiri uponyaji, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Hao wenzetu walikiri mambo manyonge, walikiri udhaifu. Juu ya shida ulio nayo unakiri nini? Juu ya tatizo lilo nalo unakiri nini? Juu ya yale unayokumbana nayo unakiri nini? Somo letu, jihadhari unavyonena mbele za Mungu, hivyo hivyo Bwana atakutendea. Katika somo hili, ngoja nirudie namna Mungu alivyofanya. Kabla sijarudia, sikiliza. Mungu akamwambia Musa hivi, kwa sababu wamenidharau. Ukisoma mstari wa 11 hapo kwenye mlango wa 14, anasema watu hao watanidharau mpaka lini? Yaani wananiona mimi kwamba siwezi. Watanidharau mpaka lini? Ngoja nikwambie, unapoonyesha mashaka mbele za Mungu, unapoonyesha mashaka juu ya yale unayokutana nayo, ukaonyesha mashaka kwamba Bwana hayupo au Bwana hatatenda, mbele za Mungu ni dharau. Sema amen. Mbele za Mungu ni dharau. Mungu akamwambia watu hao watanidharau mpaka lini? Akamwambia Musa, wacha niwafute, wacha niwafute, alafu nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Musa alikuwa na roho ya kichungaji. Akasema, Bwana, mataifa watakaposikia ya kwamba umewafuta hawa watu, umewaua, watacheka mno, watalitukana jina lako. Baba, wewe ni mwingi wa rehema, wewe una warehemu maelfu elfu wale wakupendao, na tena hutaacha kumhesabia uovu yule mwenye uovu. Mungu ujulikane, wewe ni mwenye rehema. Musa akamsihi Mungu kwamba usiwafute, maana Mungu alitaka awafute pale pale, sio alisema watakufa. Nisikilize, unapoenda hospitalini ukapimwa ukaambiwa na tatizo fulani, usiseme ninakufa. Ukisema unakufa, Mungu anaweza kuruhusu pale pale roho ya mauti na kuchukua. Maana unakiri nini? Mungu alitaka kuangamiza pale pale, lakini Musa akamsihi Mungu akamwambia usiwaangamize. Mungu utachekwa, watasema umewatoa Misri, umewavusha bahari ya Shamu, umekuja kuangamiza huku. Mataifa watakusimanga. Haya mataifa ambayo Bwana tumepita katikati yao watakusimanga, watasema ni kwa sababu Mungu hakuwafurahia, Mungu aliwadanganya, aliwatoa ili awaangamize jangwani. Mungu akasema nimekubali, sitawaangamiza, lakini kama niishivyo, namna walivyokiri hakuna hata moja. Sikiliza, Mungu akasema ni kweli, sitawaangamiza sasa. Hapo kuna kitu cha kujifunza, nisikilize. Mungu akamwambia Musa, kweli wamekiri manyonge, ila kwa sababu umewaombea, ila kwa sababu umenishawishi, kweli sitawaua sasa, lakini hata hivyo hawataingia. Hiyo ni sentensi nzuri. Nisikilize, usikiri manyonge.
Kwa rehema za watu wa Mungu wanaweza kuwasema jamani, tumwombee fulani anaumwa. Mungu akairisha ile akasema, kwa ujinga wake huu nitakula naye sahani moja, miaka 5 ijayo hatavuka. Nisikilize, jihadhari, unanena nini mbele za Bwana? Ni kweli Mungu alishawishika Musa alipomwambia Bwana watakucheka, Bwana watakusimanga. Mungu akaridhia, ila akamwambia hakika kama niishivyo hawataingia, ila wana wao ambao walifikiri kwamba watatekwa, ila wana wao ambao walifikiri watatekwa, hao ndio watakaoingia. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Unanena yapi mbele za Bwana? Unasema yapi mbele za Bwana? Hususan unapokutana na mambo mazito, unanena yapi? Ngoja nikuonyeshe Mungu alivyosema. Yaani Mungu aliwatenda kama walivyonena. Sikiliza mstari wa 26 tuliposoma. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, je, nichukulie na mkutano mwovu huu uninung'unikiao hata lini? Nichukuliane na mkutano mwovu huu uninung'unikiao hata lini? Hawa watu wanaonung'unika nichukuliane nao hata lini? Hey, Mungu anasema hivi, nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli waninung'unikiavyo. Sasa sikiliza mstari unatisha wa 28. Waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu ndivyo nitakavyowafanyia. Sikiliza. Sikiliza anavyosema Mungu, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Mwambie mwenzako, Mungu anasikia nini kutoka kwenye kinywa chako? Mungu anasikia nini kutoka kwenye kinywa chako? Mungu anasikia nini? Ukiri gani mama unakiri mbele za Bwana? Juu ya biashara yako, juu ya mmeo, juu ya mkeo. Bwana anasikia, anasema hakika yangu kama walivyonena masikioni mwangu. Waambie kama walivyonena masikioni mwangu. Kumbe unaponena Bwana anasikia. Kumbe unaponena Bwana anasikia. Katika shida yako unaponena kwamba Bwana ni mwema, Bwana atanilinda, Bwana atanitunza, najua nitapenya. Haleluya! Bwana anasikia. Haleluya! Mungu akasikia kunena kwa Shadraka, kwa Meshaki, kwa Abednego. Meshaki na Abednego na Shadraka walinena hivi, e Nebukadneza, ujue ya kwamba hatutaabudu na ya kwamba Mungu wetu aweza kutuokoa na mkono wako. Mungu wetu aweza kutuokoa na mkono wako. Mungu akasikia akatabasamu. Haleluya! Mungu akasikia akatabasamu, akajiweka tayari. Alipoghadhibika Nebukadneza akawafunga, Mungu anacheka akasema, mijitu hii, miamba hii, Shadraka, Meshaki, Abednego, haleluya, hawa ni watu mashujaa. Wamesema Mungu wetu aweza kutuokoa na mkono wako, e mfalme, weza kutuokoa. Bwana akasikia akafurahi. Lakini kwa hawa wajamaa hawa wana wa Israeli hawa ndugu zetu waliotangulia bila taarifa kwa Mungu, hawa Bwana akasema nimesikia walivyonena, hivyo hivyo walivyonena ndivyo nitakavyowatendea. Wamepeleleza nchi kwa siku 40. Sasa kwa sababu ya ujinga wao nitawazungusha humu miaka 40, nitawatesa humu miaka 40. Nisikilize, unaponena mambo mabaya juu ya biashara yako, biashara yako inapiga mark time.
Miaka nenda rudi, iko pale pale. Unaponena mambo yaliyo ambayo hayafai juu ya mume wako, anakuwa hivyo hivyo miaka 5, miaka 20, mpaka utakaponena mume wangu ni mzuri, mume wangu anaweza, mke wangu anaweza, mke wangu ni mwema, watoto wangu wana akili, watoto wangu watafaulu. Bwana atafurahia. Nisikilize, Bwana anasikia nini kutoka kinywa chako? Unanena nini? Mwaka huu unanena nini? Ndio maana sisi tumesema hivi, tumekataa mafuriko, tumekataa kugharikishwa. Mwaka huu tumekataa El Nino katikati yetu. Lazima Bwana atuponye. Bwana Yesu asifiwe. Unavyonisikiliza wewe mwenzangu, baba, mama, kataa pamoja na mimi ya kwamba Bwana lazima iponye nchi yetu, lazima atuponye. Sisi ni wa Bwana, sisi tumeokoka. Bwana atatulinda, Bwana atatutunza, nchi yetu itaendelea kuwa salama. Haleluya! Bwana anasikia nini? Ni jukumu langu, jukumu lako kunena mambo mazuri, mambo chanya mbele za Bwana Mungu wetu, juu ya nchi yetu, juu ya wilaya yetu, juu ya watoto wetu, juu ya afya zetu. Haleluya! Juu ya kazi zetu. Lazima tukiri mema ya kwamba Bwana wetu anaweza. Bwana wetu ni mkuu zaidi ya El Nino. Ataisimamisha El Nino, ataiponya nchi yetu, ataibariki nchi yetu. Nchi yetu itaendelea kuwa na amani, na sisi tutakula na kushiba, tutavuna, tutakuwa na mpunga tele. Lazima tukiri. Haleluya! Tuko pamoja. Unakiri lipi mbele za Bwana? Hii mistari imeniogopesha. Waambie kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu ninyi mlivyonena masikioni mwangu ndivyo nitakavyowafanyia. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioning'unikia, hakika yangu hamtaingia katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha, isipokuwa Kalebu. Haleluya! Isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni, hao wataingia. Bwana Yesu asifiwe. Nena mema ili Bwana akutendee mema. Nena mema ili Bwana akutendee mema. Kataa mabaya ili Bwana akuepushe nayo. Kataa madhaifu ili Bwana akuepushe nayo. Kiri baraka ili Bwana akubariki. Huku nasikia neno lake, huku nanyosha njia zako, huku naishi maisha matakatifu. Tuko pamoja? Nisikilize. Yawezekana uko katika shida, katika tabu, katika changamoto. Kiri mema. Wenzetu walikiri kwamba ni kama mapanzi mbele ya wanadamu wenzao. Biblia inasema hao wanataja magari na hao wanataja farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Haleluya, haleluya. Nisikilize, farasi hafai kitu kwa wokovu. Farasi hafai kitu kwa wokovu, lakini tunapomkiri Bwana, Bwana ndiye anaweza yote. Haleluya, haleluya. Daudi akasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniopoe, uniokoe. Haleluya. Kwa na sisi tutamkiri Bwana. Bwana asikie ukiri wa kijasiri. Bwana asikie ukiri unaotia moyo. Bwana asikie ukiri unaompa sifa. Bwana asikie ukiri unaomuinua. Bwana asikie ya kwamba unaweza. Bwana asikie ya kwamba anaponya. Bwana asikie ya kwamba yeye ni mfalme wa wafalme. Bwana asikie ya kwamba unasema Katika shida, katika tabu, yeye atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akanena mema mbele ya Sauli, akamwambia, sikiliza mfalme, nilikuwa nachunga kondoo, simba akaja akamkamata kondoo, nikaondoka nikamshika madevu. Kwa neema ya Mungu nikamua simba huyo. Ghafla kesho yake dubu naye akaja, naye nikamshika nikamua. Huyo Bwana, huyo Bwana, huyo Mungu aliye hai, huyo Mungu wa Ibrahimu, huyo Mungu wa Isaka, huyo Mungu wa Israeli, huyo Mungu wa watakatifu, alivyoniokoa na simba na dubu, ndivyo atakavyoniokoa na mikono ya Mfilisti huyu asiyetahiriwa. Bwana akasikia ya kwamba ataniokoa. Anasikia Daudi anasemaje? Daudi anasema, anasikia Daudi anasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na dubu, Bwana aliyeniokoa, Bwana aliyeniokoa. Mungu akasikia Daudi anasema, Bwana aliyeniokoa, Bwana aliyeniponya. Daudi anasemaje? Bwana aliyeniokoa, Bwana aliyeniponya. Bwana akasikia kwamba Daudi anasema Bwana aliyeniokoa, Bwana aliyeniponya. Bwana akasema lazima nimwokoe. Akamwokoa. Kiri mema mbele za Bwana, atakuokoa. Kile unachokiri ndicho atakachokufanyia. Unakiri nini juu ya hali unayoipitia? Unakiri nini juu ya yale unayoyaona, hususani yanapokuwa magumu? Unakiri nini? Bwana akupe neema, ukiri mema. Bwana akupe mema, ukiri kuweza katika Bwana. Haleluya! Bwana aone ukiri chanya juu ya yote unayoyapitia. Simama hapo ulipo. Haleluya! Yote yawezekana kwake aminie. Haleluya! Tumbo la mtu litajazwa matunda, mazao ya kinywa chake. Kiri mema. Wewe ambaye unaona unashindwa, wewe ambaye unaona unaumwa, kiri kuponywa na Bwana. Kiri kusaidiwa na Bwana. Kiri kusaidiwa na Bwana. Bwana anaweza. Bwana asikie ukiri mwema. Wenzetu wakakiri kipumbavu kwamba tutakufa katika jangwa hili. Bwana akasema kama nilivyosikia masikioni mwangu nitawatenda hivyo hivyo. Kiri mema na Bwana akutendee. Funika macho yako nikuombee. Nyosha mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, watu wako wamesikia neno lako, na wewe umesema mauti na uzima, baraka na mauti vimo katika uweza wa kinywa cha mtu. Wale upendao watakula matunda yake. Watu wako wanakiri mema kutoka kwako. Watu wako wanakiri uponyaji kutoka kwako. Watu wako wanakiri kufanikiwa kutoka kwako. Watu wako wanakiri kuponywa kutoka kwako. Wanakiri uponyaji, wanakiri uzima, wanakiri amani. Wapokee katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea mema unayokiri, pokea baraka unazokiri, pokea uzima unaokiri. Bwana akutendee sawa sawa na unavyokiri. Bwana akutendee, akuponye wewe unayekiri uponyaji, akubariki wewe unayekiri baraka, akuinue wewe unayekiri kuinuliwa. Bwana akutendee sawa sawa na kukiri kwako. Bwana atende sasa katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Pokea, pokea, pokea katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Pokea, pokea na upokee na upewe sawa sawa na ukiri wako katika jina la Yesu. Amen. Piga makofi kwa Bwana. Amen. Amen.